Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atuongoze katika njia yake. Kila amali njema ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, na kila amali mbovu ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepue nayo. Atupe hidaya, atuwafikie katika kuyapenda mazuri na kuyatukia mabaya. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu atawapa kazi njema. Wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie. Atupe riziki za halali, atukundulie katika tabia njema. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale waliokuwa ni sababu ya kuzifanya khairi kama hizi, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mema yao insha Allahu Taala. Kawaida siku ya Ijumaa huendelea na darasa kuhusu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa twaona masala ya ndoa bado yamekuwa marefu na Ramadhani nayo homo hubisha, tunataka asa tukimalize hichi kitabu katika masala ya ndoa insha Allahu Taala, baadaye tuangalie masala mengine. Tulifika kuelezea sharti ya mke anayeolewa na tukaeleza kwamba katika sharuti za mke anayeolewa, kaunuha khaliyatan minan nikah, mke atakiwa awe ameepukana na ndoa, hako kwenye ndoa. Mwanamke yoyote aliolewa ndoa ilokuwa sahihi, hoyo haiwezekani tena kuoleka. Yani ndoa ikisha kupita kwa sharti zake, sio nyinyi tu mujihisabu mmeoana, maana kuna wengine ni wao hisabu zao kuwa sisi tumeoana, lakini sharia hata haiwatambui. Kuna watu maal asafi shadid wamekwenda kuoana kiserikali, kujirajisti tu kwamba ni mume na mke. Je, watu kama hawa Uislamu watambua ndoa zao? La, hata mkaozeshwa na serikali zote za ulimwenguni. Kwa hiyo ndoa kutambulika ni kupatikana zile sharuti ambazo kwamba zimewekwa na Uislamu, na tulielezea kwa urefu sharti ya ndoa mpaka kusihi. Kwa hiyo atakaye kuwa kuolewa, atakaye kuolewa kisharia ni lazima afuate mkondo wa sharia. Kwa hiyo mwanamke akiolewa kisharia haoleki tena. Na maanisha yoyote ambaye kwamba yeye atakuwa ni mutawalli uqudi, yuwaozesha, wamekuja watu wataka kuoana mbele yako, kwanza hakikisha, je, huyo mke la kuhakikishwa ni mke. Mume hakuna la kuhakikishwa. Mume hana ziegezo katika masala tunataka kujua una mke huna mke. Labda suala tuulize, huyu ni mke wangapi? Asijakwambia mvatano, a. Lakini mke tunataka tuhakikishe. Utamuuliza swala la kwanza, umeolewa hujaolewa? Sijaolewa. Ni bikran am thayiban, msichana wewe au si msichana? Mimi ni msichana. Ni kwamba hayaolewa. Sasa suala tu, wali wako uko wapi? Basi msichana suala ni fupi, wali wako uko wapi? Basi maadamu hajaolewa kwisha.
Lakini akwambie mimi una mume, huna mume? Sina mume. Uliolewa, hujaolewa? Niliolewa. Kwa nini huna mume na wewe uliolewa? Ah, mume wangu aliniata. Tafuta ujue uhakika ni kweli ameatika, pengine yeye mwenyewe ajihesabu tu. Ukimtafiti kwambia mume wangu uko safari, hanijuli lolote, hanilishi, hanivishi. Sasa kiwa hakulishi hakuvishi, ndio ushakuwa huna mume. Ni kweli kwa mtazamo huna mume, lakini kisharia unaye mume. Masala ya kuwa yeye hakulishi hakuvishi ni kosa mume amelifanya, lakini si sababu ya kubatilisha ile ndoa yako. Ndoa haibatiliki kuwa mume hakuangalii. Mume akisha kukuoa, liwezalo kuvunja ndoa kati yako wewe na mume na ule mume alokuoa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni mume akuache, jambo la pili ni wewe ukajiachishe. La ghair. Lenye kufanya ndoa iwe haiko kati ya wewe na ule mume alokuoa ni mambo mawili. Maana wanawake hutukua hili wakazungumzia kwamba mume wangu haniangalii sasa miaka 10, sasa miaka 18, sasa miaka 30, hanijulii kwa lolote, sijui yuko wapi, hajui mimi niko wapi. Sawa, makosa ilo mume alolifanya ni jambo baya, si jambo zuri, masulia atakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini na wewe lilokuweka siku zote hizi ukawa hutaki kwenda kujiachisha ni lipi? Kwa sababu mimi najua hata kama mume wangu hako, lakini mimi napata thawabu nikiswali, na swali swala ya mwanamke aloolewa, nikifunga napata thawabu ya mwanamke aloolewa, nikimtaja Mwenyezi Mungu napata thawabu ya mwanamke aloolewa. Hizi ni ofa, hizi ni ofa. Yule alooa kule kuwa ameoa tu, wafanya tendo hawafanyi tendo, ana ofa fulani yuwapata. Si utaona hata kwa serikali, serikali mshahara wa alokuwa na familia ni tofauti na mshahara asokuwa na familia. Kwa Mungu bora zaidi. Utafakuwa serikali wana sisi hizi serikali za kwetu, lakini serikali ziloendelea, ukisha kusema tu wewe una mke, uulizwa kwenye zile fomu una mke, mshahara huwa ni mwingine. Ukisema mimi ni azib bachelor, mshahara huwa ni mwingine. Hata kazi ni aina moja, kazi uifanyayo wewe ndio kazi niifanyayo mimi, lakini mimi nina mke, mshahara wangu ni tofauti, wewe huna mke, mshahara wako ni dunia, mshahara wangu. Kwa hiyo hata kiibada, hata kitaa, taa ya alooa ni tofauti. Salatu min mutaahilin khairun min 70 sala min ghairi mutaahilin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema swala moja kwa ule ambaye ameoa ni bora, ina thawabu zaidi kuliko swala 70 kwa yule ambaye hana mke. Haya oa, haya oa, hulala pamoja, hayo masala mbali, hulala mbali mbali, hayo masala mbali, muna masikilizano, hayo masala mbali, muna zita, hayo masala mbali. Lakini suala waitwa wewe umeoa au waitwa ni bachelor, waitwa umeolewa au waitwa ni mjane? Nimeolewa. Waitwa umeolewa, thawabu 70 kila swala uiswalio. Adhuhuri moya kwa adhuhuri 70 kwa asokuwa na mume. Kwa hiyo yeye akasema mimi najua mume wangu haniangalii, sipati chochote kwa mume wangu, lakini hili la kuwa napata faida kwa Mola wangu ndio liloniata. Kwa hiyo ndoa haitanguki kwa kuwa mume hamwangalii mkewe. Ndoa hutanguka mume amemuata au mke amejiatisha, nao huitwa kufisahi. Na nalizungumza hili siku zote, lakini siui wanawake kisha huja wakalaumu, ni leo haniyuli. Nawaambia wanawake wameweza kustahamili, wameweza kuvumilia, ni jambo bora. Hukuweza, umepewa haki, mume hakuangalii, hakulishi, hakuvishi, hakuyulii hali, halali na wewe, nenda kafisahi, unayo haki.
Masala ya kuwa umekwenda hupekwa huku, ukipekwa huku hupewa tarehe hini na hini, hayo masala mbali, kwa sababu fisakhi hawezi kuifanya yoyote mpaka kwa mahakama na mpaka yule mume aulizwe, lithibiti lile uliokuwa kulielezea, sio udai tu haniangalii. Hakuangalii kivipi? Hanilishi. Kumbe mume ana slipu za kukutumia M-Pesa kila mwezi. Kwa hiyo kadhi hawezi tu kusema hakuangalii ni muda gani sasa? Sasa takriban miezi 6. Basi ushamwatisha. La, ataitwa mume. Mume huyu asema kuwa wewe humwangalii. Mimi simwangalii kivipi? Humpi chakula. Angalia statement ya M-Pesa ini, kila mwezi namtumia 1000 kadhaa. We mwanamke, hii namba ni yako eh. Sasa we hakuangalia, ulikuwa unataka kuangalia hii akufungulie macho namna hii akushikie, ndo atakuwa amekuangalia. Lakini sasa eleza lingine. Sasa eleza, umeona lile yeye alikuwa adai haangaliwi, tumeshalivunda, kumbe huangaliwa. Kwa hiyo ndio kaambiwa kwamba kule kuatishwa ni mpaka ende kwenye mahakama, sababu na ule mume ataulizwa, haya madai ni kweli? Ni kweli. Kwa nini humwangalii? Sina uwezo. Maadamu huna uwezo, tumefisahi ndoa. Tutamwambia mke huyu hana uwezo wa kukuangalia. Umekubali kuridhia kubaki naye? Umekubali ubaki wewe ni mke wake na yeye hana uwezo? Yeye ameniahidi kila siku niahidi kwamba inshallah mambo yakiwa mazuri. Mambo haya yawa mazuri, utastahimilia kuendelea? Wata tutamwangalia miezi miwili. Imekula kwako mwanamke. Ulikuwa na haki, mume hana uwezo. Anene madamu hana uwezo aniate, sababu mimi ni jukumu. Hata kama mwanamke ni tajiri, mahakama haiwezi kumwambia si basi uilishe wewe, senti unazo, hoteli nzimani yako ile, nenda kale waambia ni haki ya mume kumwangalia mke. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uthibitishe. Akikwambia mimi ni mke mkubwa, muulize mume wako uko wapi, tuliatana. Muliatana vipi? Hakikisha kuwa ni kweli kule kuatana kwao. Aweza kuwahesabu mwanamke yeye ameatikika, kumbe hajaatikika. Nimekupa mfano, mke amedai kuwa mume wangu haniangalii, ndo ameshaatikika. Mimi kaona basi hana haja na mimi tena, ni afadhali niolewe. Hajakuata huyo. Ukiozesha umemuozesha mtu juu ya ndoa, utakuwa umeozesha makosa. Aliniata, haya amekuata. Amekuata vipi? Alinambia mimi usiniulize chochote. Sasa akikwambia usiniulize chochote, ndo ashakwambia mimi nimekuata. Usiniulize chochote ni kinaya. Mwambie umemaanisha nini kwa neno usiniulize chochote? Alinambia mimi ndo kuzengia mke mwingine. Sasa akikwambia mimi ndo kuzengia mke mwingine, ndio maana amekuata. Alinambia wewe si mke wewe, mimi nimekuoa wewe, lakini hata sijui kama nina mke. Bado pia hayakwambia mimi nimekuata. Kwa hiyo lazima uitafiti ile talaka imepatikana kwa ndia gani, mpaka tujue uhakika kwamba ni hakika. Ndio kaona watu huambiwa waje na cheti cha kuwatwa. Ukitaka kuolewa waambia hebu tuletee cheti cha kuwatwa. Wanawake tusidharau, si lazima kidini, lakini kina umuhimu kuthibitisha hili jambo, sababu mume akisema mimi sijamuata, na pengine alikuwa hakuna mashahidi wakati wa kumuata, kwa sababu kuoa ni lazima mashahidi waweko, kuwata si lazima mashahidi wawepo. Haimaanishi kuwa mume alimuata mkewe wao wawili tu talaka haipiti, talaka imepita. Ingawa mume akinena, mume anaposema sijamuata, sisi tutalitukua neno la mume kama kuthibitisha katika hukumu ya duniawi, lakini akhira yeye ni madinun inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Seme nani shahidi? Hakuna shahidi, lakini Allahu shahidi. Ujue kuna Mungu. Na waume wengi watukua haya majukumu. Mume sangine yuamuata mkewe talaka tatu, lakini kwa bahati ilikuwa hakuna ushahidi wowote kati ya wawili, mume akapinga.
Na mke ana uhakika ajua mimi mume wangu ameniata talaka tatu. Mume akasema mimi sijamuata hata talaka moja. Maadamu hakuna mashahidi, sisi tutalithibitisha la mume, kwa sababu mume ndo anayemiliki nini? Talaka. Lakini ajue kwa Mwenyezi Mungu yeye ndiyo madinun, yeye ndiye atakwenda kudaiwa siku ya Kiyama. Lakini kukiwa kuna mashahidi, khalas, masala yamekwisha. Na hapa hapa napenda nielezee masala mengine. Nakumbuka mimi niliwahi kuelezea masala ya kuwa tukizungumza kwamba kwenye talaka haisharutizi mashahidi, kwenye ndoa ni sharti ya mashahidi. Ndio kwa nini ikae kwa mashahidi? Kwa sababu wewe mume si lazima kuja na babako, si lazima kuja na ndugu zako. Mke ni lazima walii wake. Lakini mimi naweza kuoa bila ya kuwa babangu hajui, bila ya kuwa mamangu hajui, bila ya kuwa ndugu yangu hajui. Na wanawake limewachoma sana hili la kusema bila ya kuwa mke wangu pia hajui. Limewachoma, hii ndio ukweli. Limewachoma sana wanawake kusema kwamba mwanamume ukitaka kuoa si lazima umweleze mke wako, kwa sababu mimi si lazima haswa nipate idhni kwa babangu, haya oa. Mimi si lazima kupata idhni ya kuwa mpaka babangu anambie haya oa. Na ndipo tuliwahi kuelezea Sayyidina Ali bin Abi Talib juzi Ijumaa iliyopita, alisimama msikitini akawatangazia maswahaba kwamba huyu kijana changu Hasan, Sayyidina al-Hasan mitlaqun, apenda kuoa na kuata, musimuozeshe. Ingekuwa ni lazima, ingekuwa Sayyidina al-Hasan akitaka kuoa humwambia nani? Babake. Babake angemwambia usioe, lakini Sayyidina Ali hujua tu kwamba mwanangu hoyo ameshaoa. Kwa hiyo mimi si lazima kumwambia babangu. Sasa wewe usemapo, sasa kuna thamani gani ya mtu kumthamini babake ikiwa atakuoa humwambii? Sasa Sayyidina al-Hasan alikuwa hajui thamani ya baba, hajui thamani ya mama. Jamanini, kuna mambo mengine si kuvundiana heshima, si kuvundiana heshima. Ni kweli ni uzuri, lakini mimi nikioa siyamvundia heshima babangu kwa kuwa sikumwambia, siyamvundia mamangu. Na saa nyingine hubidi ufanye namna hiyo. Pengine ukimwambia baba akwambie usioe bwana, usimuolee mke wako. Sasa we baba, kuna alaka gani mimi nsimuolee mke wangu? Kama una maslahi yeye hukupikia mwewe. Kuna mingine mimi siyaweza kukwambia wewe babangu, kuna mingine siyaweza kukwambia wewe mamangu. Pili, kuna advantage kubwa iwapo mimi nimekwenda kujiolea tu hoko hoko, likitokea la kutokea hutashirikishwa wewe, kwa sababu asili na msingi hukuwa alikuwa huyajui. Lakini leo wanawake wakililia, huyu ni mke wako, umeishi naye, faida ya kuwa ni mwendani wako ni vipi? Huyu naye ninayemuoa, wewe asili ya kuwa hayo yote uyapiganiao ni mimi nilifanya jambo gani? Nilikuoa, si ndio? Si nilikuoa ukawa mke wangu, kitu cha kwanza. Pili, ukanizalia. Lakini cha msingi kilosababisha haya yote nini? Nilikuoa. Na huyu yatakuwa yote, na pengine yatakuwa makubwa zaidi yako wewe. Kwa hiyo ikiwa wewe nilikuoa na huyu unamuoa, mshashirikiana. Wewe umenizalia na huyu atanizalia. Jamani, ni wanawake, baadhi ya masala tusiwe wakali, hata yazungumziwe kwa lugha ya ukali. Liangalie lile zungumziwalo, usiangalie ile installment. Nini sauti ile nagma mnahitaje? Instrumental, sio nagma, ule mziki mnahitaje? Ha? Instrumental, yani ile nagma, usione mtu amezungumza kwa ukali. Sasa kwani mtu akikwambia mshenzi wewe kwa taratibu itakuwa si tusi mpaka mshenzi? La, tusi ni tusi.
Na haki ni haki, ikizungumzwa kwa utaratibu, ikizungumzwa kwa ukali ni haki. Lakini ikawa wewe utachomeka, mimi ninajua, najua yakini, mimi mamangu mwanamke, ukhti zangu wanawake, mke wangu ni mwanamke, binti yangu ni mwanamke. Lakini hii ndiyo sawa, hii ndiyo kweli. Mimi hainilazimu wala si kwamba ati nikioa bila ya kumwambia mke wangu nitakuwa mimi bado sijamthamini mke wangu. Hasha, hasha. Na kuelezea masala ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisa cha kumwoa Juwairia binti al-Haritha, ya kuwa Nana Aisha alipokuja Juwairia, alipokuwa ameandikiwa kama teka ajikomboe akashindwa, akaja kwa Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Nana Aisha. Nana Aisha alipomfungulia mlango anena, fakarihtu ru'yataha, nilichukia kumuona. Kwa nini achukie? Kwa sababu mwanamke mzuri kama huyu, kwa nini aje kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aomba msaada? Nana Aisha hofu yake alijua tu kwamba huyu ni mwanamke yuaja kwa Mtume, tena sayyida fi qaumiha, ni nana katika kaumu zake. Na maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa aijulikana kuwa hatomshauri Aisha, mimi nataka kuoa. Kwa hiyo kwa nini sisi mtutake kwamba ati mumeishi na sisi vizuri, tunataka kuoa tuwashawiri, ndio itakuwa nakupenda sana, na isiwe nakupenda. Ikiwa nkukupenda ni lazima nikitaka kuoa. Kuna jamanini, lazima tukubali kila kitu kina mipaka yake. Kuna personal issue zako wewe kama mke wangu, mimi si haki yangu kuyajua, na kuna personal issue zangu mimi, wewe si haki yako kuzijua. Wala hii haisababishi kuonesha kuwa mimi hatuna ile good relationship baina yangu mimi na wewe, na tuwe na mipaka mpaka mwisho wa mipaka. Lakini kuna siri ni zangu mimi na familia yangu, kuna siri ni zako wewe na familia yako. Wewe una familia yako na muna siri zenu, nyinyi muna grupu zenu, grupu yenu kama nyinyi, na mimi nina grupu yetu kama sisi. Huwezi kunambia mume wangu kwenye grupu yenu mmezungumza nini leo, ati mimi nakupenda, natoka mwanamume mzima na ndevu zangu, leo sistangu amesema kadhaa kwenye grupu, mamangu amesema. Wewe mwanamume kweli? Maana wewe wampenda sana mke wako, maana wewe wamthamini sana mke wako. Mthamini utakavyomthamini, lakini kuna mipaka maalumu hufai kuivuka. Kwa hiyo si haki ya kuwa mke alazimishe kwamba mume wangu ukitaka kuoa, na hata akakwambia wallahi ukinambia mimi nitakwenda mimi kukuposea, bado haijakuwa imelazimu mume amwambie nenda kaoe bila kumwambia, na utakuwa huyavunda uhusiano. Ni yeye ametaka kuvunda uhusiano, ni yeye mke ametaka kuvunda uhusiano. Asli jambo la masala, mke ukishakuzungumzia masala ya kuoaoa, khalas upate amani wewe kwa wanawake. Hakuna jambo ambalo kwamba wanawake hawawezi kulikubali kama jambo la kuolelewa. Hili ndio kweli. Na ukimwona mwanamke yuwazungumza kwamba ni kukubali haki tu, lakini si kwa mapenzi. Kwa hiyo hata ukalaumu, huu ndio ukweli. Kwa hiyo tuweni makini wakati mwanamke ataka kuolewa, tujue ni kweli ameatika, ni kweli hana mume. Siyagh, matamshi yalotumika katika kuwatwa ni ya kuwata. Si kila anaodai ameniata kuwa ameatika, la. Kadhalika baada ya tukisha kujua mwanamke ameatwa, jua kuwa hana eda, wa kaunuha khaliya min idda, ameatikika hana eda. Sababu mwanamke wewe waweza kukwambia ameniata, Na hii karatasi mume ametia saini, na pengine ukampigia simu mume, salamu alaikum, salam, wamjua fulana binti fulani, wamjua mwanamke fulani? Namjua. Nani yako? Ilikuwa ni mke wangu, sasa nimemuata. Haya, tumejua hakika amefanya nini, ameatwa. Eda amemaliza. Ukimuuliza ule mwanamke umemaliza eda, mwanamke akwambia mume hakunieka eda, mume hakunieka eda. Jamanini, twataka tuelewe, wanawake lazima waelewe, eda si kuwekwa, eda ni kupatikana na sababu za ida. Eda ikiwa ni la kuwatwa, sababu yake ni kuwatwa. Eda ikiwa ni la kufa, sababu yake ni kufa. Sasa wewe mwanamke umefiliwa, utaketi eda. Nani akuwekao le eda la kufa? Ni ule maiti? Ni eda likuwekalo ni kule kufa, na ukiatwa likuwekalo ni lile la kuwatwa. Masala ya mume kuwa ameambiwa ni lazima kuangalie ukiwa kwenye eda, ikiwa ni talaka rajiia akuangalie kama alivyokuwa akikuangalia ni mke. Hakukuangalia ni kama hukumu. Wewe sasa umeolewa, mume hakuangalia, ndio umekuwa umeatikika? La. Kwa hiyo na ikiwa mume amekuata hakukutazama, haimaanishi usiketi eda, lazima ukae eda. Eda kuna haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Hata mume akakwambia nimekuata na eda langu usinikalie, si lake. Yeye ni lazima kukuangalia katika ile eda wewe uliopo, ikiwa ni talaka rajiia au ikiwa ni talaka bain, amekuata talaka tatu. Ikiwa una mimba lazima akulishe, lazima akupe nyumba. Huna mimba atakuangalia sehemu ya kukaa peke yake. Umemuata mwanamke talaka tatu, ima ule mwanamke kuna hali moja katika mbili, ima ni hamil au ni hail, ima ana mimba au hana mimba. Ikiwa ana mimba utamlisha mpaka azae, ndo eda litakuwa limekwisha. Ikiwa hana mimba utamweka, lazima umlipie sehemu ya kukaa, ima ni pale pale wewe utoke au mzengele mahala ambako astahiki umlipie mpaka amalize eda. Sasa mume amemuata mkewe hakumuangalia, asli pangine hiyo talaka yenyewe imetoka, tatizo nilikuwa hamuangalii wakati ni mkewe, tamwangalia wakati wa eda. Sasa wewe nambia, mumeo hakutazami wakati wewe wamuita mume wangu, leo atakutazama wakati wamuita mtalaka wangu? Hebu kilogic tu ya kubalika hiyo? Hakuweza kukutazama, kulijali lile tamshi la ukiulizwa yule nani yako, yule ni mke wangu. Je, ni kweli leo atakutazama akiulizwa yule nani yako, asema ni mtalaka wangu? Sasa wewe ulikuwa walijua hili hatokutazama, kwa nini usikae eda? Ni lazima ukae eda. Sasa mwanamke hakukaa eda, aliatwa na mume lakini hakukaa eda, meizururia, meifanyia atakalo tubo. Eda mwanamke akae au asikae litakwisha, siku zile zile. Ila ule mwanamke ameatwa hakukaa eda, akaenda kazini akapata mimba, lile eda halishi mwanzo atazaa ile mimba, akimaliza mimba lile eda, manake lile eda lita stop, litaondoka, tutaliconvert eda la hail liwe ni iddatu hamil. Si ilikuwa ni eda hana mimba, akapata mimba juu ya eda, kwenye eda mimba tuizungumzayo si mimba ya halali. Hata lao ile mimba amekwenda akaolewa. Manake kuna wanawake huona nkumuonesha ule mume meatwa leo, kesho akaenda akaolewa. Subhanallah, harusi haiswihi. Lakini tuseme huyu mwenye kuozesha hakuulizia, hakuhakikisha, akawaozesha na mume labda alidanganywa na mke, mimi na yeye tunaatana leo, he, kuanzia 2015. Unajua bila shaka mwanamke hakuna mwenye eda la miaka miwili mitatu.
Bila shaka basi waonaje harusi leo leo leo? Mume akamuoa akamuingilia. Mara ikatoka habari kwamba huyu ameatana jana, wewe mkwenda kumuoa. Ah, wewe umeniambia mmeatana 15. Ah, tulianza ugomvi 15. Oh, kumbe kuata ni jana. Amejua kuwa ile ndoa haikusihi. Ule mume akamwambia la, lazima uketi eda. Ule mke ameketi eda, mwenyewe ajua yeye yupata period, akangojea period ya kwanza haikuja. Mbona? Akaenda hospitali akipima, chakari, mimba tayari. Maana yake mashallah, kuna waume wengine Mwenyezi Mungu huwaafikia. Sasa afanyeje? Tutamwambia eda mwanzo, kaa kwa ajili ya hiyo mimba, na hiyo mimba kwa mujibu wako wewe mwanamke ni ya haramu, lakini kwa mujibu ya mwanamume ni watu ushubha, yuanasibika na yule mume atamrithi, lakini wewe mama utahesabiwa kama ulozaa mwana haramu, ingawa kwa baba atahesabika ni wa halali, hana tofauti. Sababu wewe mwanamke ulikuwa wajua hufai kuoleka, ni jeuri, wataka kumuonesha nani? Mume. Wanawake wengine tabia yao huwa ilia miskini, kwa ule udhaifu walionao wataka kumuonesha. Manake wanawake wengine miskini hujistiri, hutoka na heshima zao, hutoka na murua, akiatwa husahau yote, ataka kumuonesha ule mume kwamba mume alikimkataza mathalan kutoka na amejipamba, kutoka miguu wazi akiwa ametia hina, mikono wazi akiwa ametia hina, kuvaa mabuibui ya kumbana. Sasa amewatwa, hupita haswa ile sehemu aliyoko ule mume, mevaa nguo zimembana kila mahali, humuoneshi mume, waikosea we mwenyewe heshima. Unapojiheshimu humuheshimu mume, wajitungia we mwenyewe heshima. Unapokosa heshima humkosei mume, umejikosea we mwenyewe heshima. Sasa ule mwanamke tutamwambia mwanzo keti iddatul hamli mpaka uzae. Ukizaa kule umekaa tahara ngapi? Asema sijapata tahara hata moja. Subiri tahara tatu. Mlilia choyo uengezwa, ulikuwa tahara tatu tu. Sasa mimba nzima umeketi eda na tahara tatu za kusubiria. Hii yaitwa mas'alatu tadakhuli al-iddatani, mas'ala eda limeingilia juu ya eda. Sasa ni sharuti mwanamke wakati wa kuozeshwa ajulikane kwamba hana eda kabisa, amefiliwa. Eda la kufiliwa, alifiliwa lini? Miezi ya Kiarabu, si ya Kizungu. Mimi sijua ninafiliwa 26 mwezi uliopita aitwaje? Ha? 26 February. Sasa 26 haina kukadiriwa 20. Sasa kama hii February iliyopita imekusha tarehe 28. Mimi najua kuna watu walizaliwa February 29. Birthday yao ni lini? Mpaka baada ya miaka 4. Hii miaka 4 wao miaka ubaki pale pale, huambiwa wewe una miaka 10 tu. Baada ya miaka 4 ndio utaingia 11. Hela ni akili. Kuna mwezi wewe utapata ile tarehe uliozaliwa, kuna mwezi hupati tarehe uliozaliwa. Afadhali sisi Kiarabu, manake kuna mtu atakuja aseme huyu alizaliwa mwezi 30 Shabani, lakini Shabani hii haina 30. Sisi nena alizaliwa mwisho wa mwezi, alizaliwa mwisho wa mwezi, kwa sababu ile 30 sisi ni mwisho wa mwezi. 30 wankula hiyo mwisho wa mwezi, lakini 28 hai mwisho wa mwezi, ila ikiwafikio Februari imekuja 28. Haya, mara nyingine ikija 29, mbona ile 28 haiwi ni mwisho wa mwezi? Kwa hiyo sisi hunena mwisho wa mwezi. Kwa hiyo miezi ya kuketi eda ni miezi ya Kiarabu. Ndipo pale tukawa sisi jamanini husema kila mwezi watu waangalie, tusione kwamba mwezi muhimu ni Ramadhani tu. Kuna watu kuteremka eda, kuna watu kujulikana hisabu ya mambo mengi ni kwa ajili ya mwezi. Sasa mume amekufa mwezi pili, mume akifa mwezi pili, kuanzia mwezi pili mpaka mwisho wa mwezi huu, mwezi lazima tuukadirie 30 utakavyoandama, lazima atimize hisabu ya 30. Ile miezi mingine mathalan mume amekufa, tunene leo mwezi pili, amekufa leo, sawa, Huyu mke astahiki kukaa miezi 4 na siku ngapi? Siku 10. Kwa hiyo mwezi hunu tutaangalia utaandama kwa siku ngapi, lakini hisabu akianda mwezi pili, maana mwezi ukiandama mwezi 30 atakuwa amepunguza siku ngapi? Siku moja, si ndio? Ukiwa 29 amepunguza siku moja, si ndio? La, ukiwa 29 amepungua siku mbili. Huu mwezi ukenda, si amekufa mwezi pili? Mwezi pili wa Kiarabu amekufa mwezi pili. Mwezi umeenda mpaka tarehe 29. Ina maana imepungua siku ngapi katika mwezi? Jamanini, mume amekufa mwezi pili. Mwenyewe mwanaume, mbona mwaogopa? Wewe umekufa mwezi pili, sawa? Mwezi tumekwenda nao mpaka tarehe mwezi 29, mwezi ukaonekana. Katika mwezi imepungua siku ngapi? Siku moja. Lakini katika eda tutasema imepungua siku ngapi? Madamu ilikuwa ni kati ya mwezi, kati ya mwezi huanza kuanzia mwezi pili, si lazima tarehe 15. Lakini kama alikufa mwezi kwanza, hesabu neti itakavyokuja ule mwezi. Lakini akivuka mwezi kwanza, leo mimi nakwambia mathalan, unajua Kiarabu huanza magharibi. Mume amekufa kuanzia sasa magharibi, huu mwezi pili. Lakini kama alikufa alasiri ya leo, ingekuwa mwezi kwanza net. Tungemwambia hesabu huu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na siku 10 kwisha. Lakini sasa mwezi pili tutamwambia huu umepungua siku mbili. Sasa hizo siku mbili utaziongezea katika zile siku 10. Na maana wewe baada ya miezi 4 na siku 12 ndio eda utafanya nini? Utamaliza. Mwanamke yoyote mumewe akifa angalie, maadamu hakufa tarehe moja, yani mwezi kwanza, si tarehe ya kizungu ya Kiarabu. Hakufa mwezi kwanza, hisabu ya ule mwezi ni 30. Utakavyoandama ye lazima hisabu lazima 30. Tumefahamu hapa? Sasa lazima uhakikishe huyu mwanamke utakaye kumuozesha alimaliza kweli eda. Ila ikiwa lile eda ni la ule mume. Ehe, kivipi? Twendeni. Kwani na mimi hasa wanaume, wewe umemuata mke wako talaka khului. Unajua maana talaka khului? Yani mke ataka kuatwa. Na hii ndio masala niliyozungumza mimi, wanawake pia wakawa wakali. Mke basi ni hata mke wangu, mche Mungu, mche wewe. La haula wala. Mke wangu, Mtume Mwenyezi Mungu hapendi arshi Rahmani hutikisika na ivundike. Siaona kuvundika, siasikia siku moja watu watana kila siku kama itatoka nyufa kwa yangu hiyo talaka na itoke. Mwanamke we, hakuna hili wala hili. Arshi hutetema na isukesuke mpaka inene, basi utaniata utaniata. Huyu ndo mwanamke niliyosema mimi, mwanamke jeuri. Hoyo mwandike wewe, jaribu ndia zako zote. Aywa, wengine miskini wamenifahamu mimi makosa kwa nilikuwa nao sema kwa ukali. Nimekwambia usiangalie sauti inayosema, angalia lile lilosema. Mwanamke amekukoma hapa, ni hata ni hata. Umejaribu kila ndia, mpe hiyo hiyo simbo ya mzuka. Narudia tena, hiyo hiyo simbo ya mzuka. Na nikizungumza namna hii ni siyasema mimi kwamba talaka Mungu ameweka tatu, faida yake mimi nimekataa talaka tatu. Sijakataa jamanini, wallahi ni wangapi wameatana talaka tatu na bado watakana? Ni wangapi? Kuna watu wangewekewa 100 talaka 100 wangezimaliza, na kuna watu hawaisi hata talaka moja kuatana, na sikuwa hawakosani, lakini wakikosana wao hujua tutafanya njia yoyote ila talaka isitoke, tutatumia ndia yoyote ila talaka isitoke. Sababu wanaohakika ni tukisha kuanza kuhesabu moja itakuja namba ya pili. Waweza kwenda namba 2 kama hujaanza 1.
Huwezi. Hakuna tu isokuwa na wani. Ushawahi kuona wewe tu isokuwa na wani? Na hii kuonesha kwamba asli ya hisabu ni nini, na ndio kwamba Mungu ni nani. Lazima tuandie kwake, kila kitu lazima uandie kwake. Siri kubwa kwamba huwezi kuanda hisabu yoyote kwa asili yake ni ile ile moja, ukiigeuza huwa zero, ukifanya hivi sijui ile ile tukua moja, ukiikuta yao ikawa mbili, ukitatia tatia ikawa tatu, ukiikuta namna hii ikawa nne, ni ile ile asili yake, asli ni moja. Sasa ukisha kuanza moja na ya pili waweza kufanya nini? Kwenda. Na ukifika ya pili jua na ya tatu, kisha utatamani jamanini, wanazuoni, mashekhe, tafutieni kipengee elimu bahari. Waambia ungeifundisha mwanzo, wenda ukaitosa tu kwenye bahari utazama, ndo hayo umezama. Sasa tutakuokoa iye na wewe huisi kuowea. Sasa mwanamke haoni hasikii. Bwana mke wangu wewe, tafadhali hela wazee mmejaribu kukaa na wao, hana hili wala lile. Au hayatokei haya, mwanamke tu akamwambia mumewe mimi sikutaki tena. Hayatokei bwana, mimi sikutaki, sikutaki, wajua maana sikutaki? Mimi sikutaki. Kama huyui basi mimi sikutaki, wallahi sikupendi, sina dhiki niisikiao kama wewe ukia hapa nyumbani, na sina raha niipatao kama wewe huko nyumbani. Ha, mwanamke umfanyie useme wewe umuelezee suluhisho. Manake mimi nilisema kwamba mwanamke akiwa ni kwa jeuri mtwange talaka. Nikaambiwa wewe bwana, zungumzia suluhisho, usiwafundishe watu. Kuna wengine jamanini, baada ya kuwa mmeelezea, tafuta kila aina ya ndia, kila mbinu. Nikamwambia huyu mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bora kama Mtume? Alikuja mtu akamwambia, ya Rasulullah, mke wangu la tarudu ya dalamisi, hamrudishi mwanamume. Yeye ni mkewe, lakini mume yao yeye tayari atakwenda naye. Mtume akamwambia talikaha, hakumwambia mpe mawaidha, hakumwambia zungumza naye, hakumwambia muhonge, hakumwambia keti na wazee. Moja on the spot Mtume akamwambia talikaha. Riwaya nyingine iliyokuwa kwenye Nasai, gharibha, toe. Na hii riwaya talikaha iko wazi, muate hoyo si mke. Sasa kwa nini Mtume asimwambie keti naye, unene naye, zungumza naye? Na mimi nilisema mwanamke jeuri ni hata ni hata ni hata, sikutaki sikutaki sikutaki. Unataka mawaidha gani wewe sasa mwanamke kama wewe? Hakutaki tu. Na mimi pia mimi sikukata. Afadhali Mtume alinena moja kwa moja muate. Mimi nilisema mtafutie kila aina ndia, ngia huku ngia huku, toka huku panda huku, jaribu kuipurukusha, lakini utakapo kumpa talaka iwe ni hiyo hiyo moya, usimregelee tena. Si alikukataa yeye mwenyewe, muate sasa ajue. Lakini wanawake lingine limewachoma. Hapo wafundisha wanaume wakiata wasiregelee. Sijawaambia nyinyi wanaume wateni, wala hakuna aloata kwa kuambiwa wata. Lakini wewe mume namna hiyo utamwambia keti naye. Mtu amekuya, ustadh, mke wangu bwana, subhanallah. Na nini subhanallah? Mke wako aitwa subhanallah? Mke wangu bwana, mmekwisha na yeye, lakini huniendea kinyume, takutia na maradhi. Umejaribu kukaa na yeye, naam, mmekaa na yeye, wazee wake amwambia, lakini hawezi kuatana naye yule mwanamume, na huyo mwanamume hana chochote, mimi humpa kila kitu. Sasa mimi humlisha kwa kwenda kutembea naye. Sasa hela naambia wewe alikuwa unataka umwambie hiyo mwanamke mume kama huyu, wazee wamekaa naye, familia imekaa naye, yeye humlisha, mume humvisha, mume amemweka nyumbani, lakini hiyo balaa mume akiwa akitoka yeye hungia mwingine ndani. Subhanallah. Ulikuwa wataka ashauriwe shauri gani?
Muate, si akakuletea na maradhi. Hayo maradhi alionayo ya kuwa hana raha, sasa yenda kazini lakini hana raha machache. Kwa hiyo lazima tuhakikishe huyu mke ni kweli amemaliza eda, ndio tumuozeshe. Sasa wewe mke amekwambia mimi ni hata tayari nikurudishie mahari, au mke ni hayo hukukera, ni hata mwambie sikiliza, nipe fanicha zangu nikuate. Sawa? Mke mwenyewe amekwambia, kamwambia sawa. Mke akakwambia sawa, tukua mwenyewe fanicha, amekuregeshea fanicha, ndio talaka yake, si ndio? Huyu huambiwa umemuata talaka bainuna sughra. Nini maana bainuna sughra? Maana yake huna nafasi ya kumregelea, lakini unao nafasi ya kumuoa. Kuna tofauti ya kumregelea na kumuoa. Awezao kumuoa ni huyu huyu mume alokuwa ameregeshewa mahari yake. Si mke amekuregeshea mahari yako, atakaa eda hakai, uko kwenye eda, lakini afaa kuolewa. Nani afai kumuoa? Ni huyu mume alokuwa ameregeshewa mahari. Sasa ni mwanamke peke yake ambaye huoleka ndani ya nini? Ya eda. Manake sasa mimi sinataka kumuoa tena, sifai kumregelea, lakini kumuoa nafaa. Lazima niende kwa wazazi wake, nimpose, nitoe mahari mapya, nipewe idhini mpya. Baada ya hayo ndio mimi nitafaa kumuoa. Kwa hiyo nitamuoa na yeye uko ndani ya nini? Ya eda peke yake. Tumefahamu hapa? Namuoa na yeye uko ndani na nataka ifahamike jamanini. Haimaanishi mimi nikimuoa tena hayatikika. Twahisabu hisabu ni vile vile, nishawahi kumpa nini? Talaka. Ni kama wewe umemwata mke talaka moja, akakaa eda paka akamaliza, hukumregelea. Ukimtaka tena utafanya nini? Ha? Utamposa upya, umuoe kwa mahari mapya, kwa idhini mpya na mahari mapya. Lakini sasa ukimuoa, ile hisabu ya talaka haisabiki? Yahesabika. Hata hivyo umemwata mke wako talaka moja, amekaa eda mpaka akamaliza, hukumregelea, akaja mume mwingine akafanya nini? Akamuoa. Pengine yeye alipata mume akamdanganya, mimi simpendi ule mume, mmeozeshwa kinguvu hivi na hivi. Aliona ule mume huyu ni tajiri kuliko ule mumewe, lakini kumbe hayuyu ule mume ni Abu Sufyan, bakhili kweli kweli. Si kila tajiri kutoa ni moyo. Kuna watu wameolewa na matajiri, lakini ukiwaona utasikitika, ziatu yeboyebo. Akitaka kununuliwa kitu mpaka aswali dhuha, aswali na swala istikhara, ainuke na aswali na tahajudi. Hoyo hizo swala zote siku atakumwomba Mungu, atakumwomba mumewe senti. Na kuna watu wameolewa na maskini, lakini M-Pesa, pin number ya M-Pesa ya mumewe aiua. Atakapo tu mume wangu nasambaza credit, hakuna neno, mke wangu, changu ni chako na chako ni chako. Sasa akaolewa na ule mume mwingine. Ewe kwenda kwa ule mume mwingine akaona ni matango, ni matusi. Wajua sisi wanaume tukimtaka mwanamke huifanya mimi sisi kumtukana mwanamke, mimi sisi matango, mimi sisi matusi. Mimi mwanamume astaghfirullah, akikutaka hata ukamwambia mimi nikitaka arshi, sijali, tanena naye Mungu. Subhanallah. Yani mume uko tayari lolote akufanyie. Sikia mtu kutaka arshi, lakini mume pia ngoja akutie mikononi uangalie. Takutwe kwa Kiyahudi, akutue Kinaswara. Ndio mimi huambia wanawake wakati mko kwenye conversation, sio mwaita ya kuwa mwataka kuoana, mkasirishe ule mume sana. We mkasirishe mpate uone ile tabia yake. Kwenda mimi sina time na wewe. Mwambie mama ambayo kwamba ya maajabu maajabu, uangalie yuwa kunasihi au vipi. Ingawa atakwambia haina neno, Mi bwana napenda kwenda maharusini, haina neno. Mi sipendi kuingiliwa, haina neno. Kila umwambialo kwambia haina neno, ngoja kutie mkononi wewe. We. He. Mi nazungumza haya, mi mwanamume pia naijua hali yetu tulivyo. Kwa haina neno. Afadhali uwe mkweli, mimi sipendi kadhaa, mimi sipendi kadhaa. Usiniambie namna hiyo kisha mimi sipendi mwanamke afanye kazi, mimi sipendi mwanamke awe na marafiki, sipendi mwanamke kwenda harusini, sipendi mwanamke akipaka hina atoke miguu wazi, akipaka hina atoke mikono wazi, sipendi mashuga yenye kala. Lakini sio sasa haina neno, kwani si shuga tu likiwa na kala lina nini? Kwani ndio utashikwa? Ukitotia mafuta ndio utakuwa nini? Hapo atakwambia, lakini baadaye sasa amekutia kwenye lile jarife, tena hata si jarife, ni juya, utatafuta ndia ya kuvuya, hutoki. Sasa ule mume, ule mke baada ya kuolewa kuona yale, akaona afadhali kule nilokuwekwa kwa mume wa kwanza. Akafanya fanya mpaka akatoka, akataka kurudi tena kwako, ukamuoa wewe. Lakini wewe umemuoa baada ya kuwa muliwahi kufanya nini? Kuwatana. Sasa wamiliki talaka ngapi? Question mark hiyo. Kawaida wewe ukioa mke, unamiliki talaka ngapi? Mbili. Ya tatu ni final decision, au sio? Lakini sasa wewe ulioa ukaata talaka moja, yule mke akenda akaolewa na mume wa kwanza, akaolewa na mume wa pili, akaolewa, umeolewa na waume karibu watano, lakini kumbe nena hawa waume wote hawa hawana maana. Chuma ni kile kile. Malhubu illa lilhabibi lawal wala asha an hubbihi tahawwal. Mpenzi ni ule ule wa kwanza, ingawa wenyewe ukwambia laysa alhubbu lilhabibi alawwal bal alhubbu lilhabibi alafdal. Mapenzi si kwa ule mpenzi wa kwanza, mapenzi ni katika kwa ule mpenzi mbora ajuao kuya pretend yale mapenzi, ule ndio mapenzi ni hapo, sio wa kwanza. Pengine wa kwanza alikuwa akiungulia, mekukoma hapa mbasi tu, huwaogopa wazee. Sasa meolewa na waume watano, memaliza, mkisikia mmeonana vipi nana? Ni hata wallahi niliyuta kuatwa na wewe, sisi kama nitapata tena mume kama wewe. Maana yake ni kwamba hakutaka wewe, ile ikiwa na wewe huyaelewa mpaka uambiwe wazi, sisi kama utanioa tena. Maana yake kuna lugha ukiambiwa wewe mwenyewe utayua. Mtu kwambia ustadhi, una wake wangapi? Namwambia nina mke mmoja. Hutaki kuongeza, siwe na haja kumuuliza ni wewe, maana yake yeye. Mtu amekuuliza una wake wangapi, huna nia ya kuongeza, ila waweza kumwambia nia iko, lakini linikatazalo ni kadhaa ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ewa. Lakini mtu amekwambia kwa upe, huna nia, muulize wewe ndo atakao, maana yake yeye, wewe elewa tu. Haya, mkenda mkaoana tena, baada ya kuwa mmeatana, akaolewa na wanaume wangapi? Watano. Sasa wewe umemuoa upya, lakini talaka ulionao nafasi ni ngapi? Kule mlioana ukamwata talaka moja au ukamwata talaka mbili, akaolewa baada yako wewe waume watano. Sasa mkuja tena ukamuoa, wamiliki talaka ngapi? Ni hiyo hiyo, ukimwata kwisha. Sina muoa upya. Kumuoa umemuoa upya, lakini kule talaka hujazimaliza hesabu, idadi ni ile ile, ushambili ushazimaliza. Hakikisha sasa hiyo fundo mkinifunga, tukueni kufuli, mumpe mtu ambaye hamumuyui kwenye kiza, mwambie ila kautupe baharini. Mtu mwenyewe hamumuyui na bahari alipokwenda kuitupa, hamuisi ni Likoni, hamuisi Madubaha, hamuisi ni uko wapi kwankuliwa Fort Jesus, nitaenda kutazamia wapi funguoni? Ndio kuisha sasa, au sio? Kwa hiyo hakikisha huyu mke ambaye kwamba wewe utamuozesha khaliyatun min al-idda wa alla takuna mulaana, mke mwenyewe asiye ni ule mke aliwahi kulaaniana na mume. Nini kulaaniana? Ni nini kulaaniana?
Je, ni kumwambia mwana lana, mwana lana mwenyewe? Huku nkuapizana lana, sio kulaniana. Mulaana ikusudiwao baina mume na mke ni kuwa mume amehisi mkewe amemwendea kinyume katika kitanda chake, na kuwa hii ni mimba, hii mimba iliyoko sio yake. Wakati wowote mume atakapokuhisi kuwa lutikhat firashuhu, kitanda chake kimepakwa uchafu, ni kinaya hichi, si kitanda, ni mkeo yani. Hatokipaka uchafu, atakipaka yasmini, lakini yatakao kutendwa ni uchafu kwako wewe. Na hii mimba iliyoko kwamba kila mahesabu nipigayo hii mimba si yangu. Lipi litakiwalo alifuatilie ni kwenda kuikanusha ile mimba. Mimba ile hukanushwa vipi? Je, umwambie babako na mamako ile mimba si yangu tosha? La. Je, uambie majirani ile mimba si yangu tosha? La. Hata ingia kwenye Facebook, kwenye mitandao yote, nena ile mimba si yangu, bado ni yako. Ukinena namna hiyo tu ni yako. Mmesema mimi sio, sharia imetuwekea ndia. Mmekwenda kufanya DNA au mtoto wewe mko safari, mara mke wako akwambia mimi nina mimba. Kila ukipiga hesabu pengine mke akukusita hakukwambia na mimba, mara mke wako akwambia kuna surprise. Surprise gani? Umenunulia nyumba, mmekuzalia mtoto. He! Mtoto, mtoto wako wewe tena mfanana na wewe. Sasa wewe ukawa unashaka kuwa huyu mtoto si wako. Je, wewe ndio ukapime DNA? La. DNA yasema tofauti wewe na yeye, bado hujamkanusha mpaka mulaana. Haya, mulaana ni vipi? Ni wewe utoke mpaka kwa hakim, qadhi, fadhilatul qadhi, mheshimiwa qadhi, huyu mtoto au sehemu ambayo kwamba haina kadhi kwa ule shekhe wa pale, huyu mtoto alozaliwa si wangu, au hii mimba si yangu. Kadhi atakwambia na kutaka wewe siku ya Ijumaa alasiri uje kwenye mimbari na ule mke aje. Utakuja siku ya alasiri, utauliwa siku mzito na wakati mzito na mahala pazito. Ijumaa alasiri juu ya mimbari, upande hapo useme, uwape mayamini matano kwamba laana ya Mwenyezi Mungu ikushukie ikiwa wewe ni mrongo kwa unaoyasema kuhusu mume wako, huyu mke wako. Nashuhudilia kwamba mimi ni mkweli kwa ninamsingizia mke wangu na kuwa huyu mtoto si wangu. Manne utasema namna hilo. Na la tano, na laana ya Mungu inishukie mimi ikiwa mimi ni mrongo kwa haya nilomsingizia huyu mwanamke. Haya mwanamke, umeyasikia? Mmeyasikia. Na wewe wataka kuthibitisha lolote? Mmemwatia Mungu basi. Na mimi nataka watu nithibitishe na mimi kwamba mimi sikufanya haya, na wewe panda. Mwanamke naye apande kwenye mimbari. Mwanamke uko kwenye hedhi pale pale mlangoni, tusimpandishe mimbari, hafai kuingia msikitini akiwa na hedhi. Mwanamke uko kwenye hedhi pale pale kwenye mimbari, atasema nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kuwa mimi ni mkweli kwa ninayoyasema na kuwa huyu mtoto ni wake. La tano atasema wa anna ghadhab Allah, hasira za Mwenyezi Mungu. Mwanamke hasemi lana, sababu wanawake hawaogopi lana. Kama walikuwa huogopa wangeapiza wendani wao. Mwanamke haogopi lana, wangekuwa huogopa angeapiza wewe jambo toto tu. Hata glasi ina laana, hala laana na glasi wapi na wapi? Kwa hiyo yeye mwanamke hasemi laana, atasema hasira za Mwenyezi Mungu ziniteremkie mimi ikiwa mimi ni mrongo kwa haya niloyasema. Baada ya hapa, huyu mume na mke huitwa kwamba hawa wamefanyiana liani, hupambanuliwa hawa, hata peponi hawawezi kuoana tena hawa, licha kuwawezesha duniani, hata peponi. Kwa hiyo hapa kwanza watakuwa wamekuwa separate. Mtoto hanasibiki kwa baba, mtoto huyo hanasibiki, haiwezekani tena kunasibika.
Na hii sharti yake ni mpaka kwa ukijua tu. Lao mume akasema ate ni mstiri, imeruka, akistahamilia isharuka haki yake. Hii mulaana ni ala alfawr. Wakati wewe umejua mke wako amekuendea kinyume na mimba si yako, on the spot watakiwa wewe uende ukafanya jambo kama hilo. Ngoja azaliwe nimtazame mtoto, kwisha. Mtoto amezaliwa, ngoja amemeno, ngoja tumwangalie akizungumza atazungumza kama mimi, manake pengine wewe una mascratch, una kigugumizi, utaangalia na mtoto wako, kwani wewe babako alikuwa na kigugumizi, babu yako? Wala usisubiri hayo. Kwa hiyo huyu kadhalika, mwambie watakuolewa na nani? Na huyu. Kwani wewe mwanzo ulikuwa umeolewa na huyu, lakini tuliwahi kulaaniana, tulifanya mulaana, hamfai, hufai kuwaozesha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu azihifadhi ndoa zetu. Mwenyezi Mungu ajalie wale walioana washikane, na ambao hawajaoana awape wake na awape waume wenye kheri, na wamezotengana zilainishe nyoyo zao waregeane. Na tuwe ni makini katika ndoa, tuwe ni makini katika ndoa, kuulizia, kuwa makini katika kuulizia. Hata mimi nimewahi kusema mimi masala ya ndoa sipendi kwa SMS, sababu ni lazima nikuulize masala kama hayo. Umeona, umuulize mtu hili SMS, tutachati mpaka asubuhi. Pigia simu niuliza amri kadhaa kadhaa kadhaa. Na pia napenda niwaelezee, mimi sitoi fatwa, mimi si mufti wala mimi si shekhe, mimi na koti yalivyoelezwa. Kwa hiyo kauli yangu watu wasiitukue ndio huja, la. Mashekhe mashallah, Mungu awabarikie. Mimi najaribu kuitahidi kueleza yale yaliyomo kwenye baadhi ya vitabu. Kwa hiyo usitukue kauli yangu kwamba mimi ndiye huja, la hasha wakalla, bari'u min dhalik. Sijawahi kulisema hilo kwamba mimi kauli yangu ndio asah inaendao na kinyume na kauli yangu amemkhalifu Mwenyezi Mungu na Mtume, hasha. Mimi naitahidi kwa uwezo, kwa ile taufiki ya Mwenyezi Mungu anipao kuweza kumsaidia mtu, lakini sijasema mimi ndiye bora, sijasema mimi ndio kauli yangu ndio haqu wa aswab, la, mimi naweza kukosea mara nyingi, na ukiona mmekosea niko tayari unambia, nambia hapa umekosea na sawa ni hivyo. Mengine huja tu akakwambia shekhe, usipotoshe watu. Sasa mimi nimepotosha, mimi nimewaambia watu chuda ni huku, wewe useme shekhe usipotoshe watu, chuda si hoko, kisha ukanyamaa, umemfanya ule mtu ende chuda ya wa ameiua chuda ni wapi? Mwambie shekhe, chuda si huku, chuda ni huku, au sio? Kawaida usiseme bwana pilau haipikwi na unga sima, pilau hupikwa na mtee. Lakini wewe waja tu bwana pilau haipikwi na sima. Sasa hupikwa na nini? Elezea tujue. Mungu atupe kila la khairi. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.